Naam, sodakta mpenzi mtazamaji, popote pale unapoitegea runinga ya Kirk, imetimia saa 1 juu ya alama. Jioni nyingine njema na teule kuweza kukuletea matangazo yetu ya taarifa za saa 1 jioni ya leo ndani ya Mwale wa Kirk. Mimi ni Chris Sambu, nitakuwa naye Fresha Wanjiku katika lugha ya ishara kukuletea taarifa hizi, lakini kabla ya kukupasha mengi ambayo tumeweza kukuandalia siku ya leo, tupate kwanza vipasho.
We have made the statement in very good faith.
Bado maafikiano, naibu wa rais William Ruto na wandani wake wazungumzia mustakabali wao kuhusu ripoti ya BBI. Chuo kikuu cha Kipresbiteri chapokea kibali kutambuliwa rasmi nchini. Uingereza yaidhinisha matumizi ya chanjo dhidi ya virusi vya korona kutoka kampuni ya Pfizer. Naam, karibu mpenzi mtazamaji, tuandamane hadi tamati na ninaanza na taarifa kwamba naibu wa rais William Ruto na viongozi wanaounga mkono wamekosa kutangaza msimamo kamili kuhusu mapendekezo ya mswada wa kubadili vipengele vya katiba kama ilivyopendekezwa na ripoti ya BBI. Mrengo wa Ruto aidha umeitisha mazungumzo zaidi huku akidokeza kuwa kura yoyote ya maoni ijumuishwe kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2022. Vincent Kerosi ana mengi kuhusiana na taarifa hiyo.
Sawasawa na vile ambavyo amekuwa akiandika kwenye mtandao wake wa Twitter, naibu wa rais William Ruto kwa mara nyingine amekosa kuweka wazi moja kwa moja iwapo anaiunga mkono ripoti ya BBI jinsi ilivyo kwa ujumla ama anaipinga kabisa.
We have been insisting on consensus on process because we know there is a way we can make this referendum win-win. We know there is a way we can accommodate everybody.
Baada ya kufanya mkutano farahani na viongozi wapatao 146 wanaomuunga mkono wakiwemo magavana, maseneta na wabunge, naibu wa rais William Ruto ameshikilia msimamo kwamba ripoti hiyo iafikie uungwaji mkono na kila mmoja badala ya kufanya kura ya maoni ya ndio au la.
Why do we force a Kenyan to vote for something he does not want or to vote against something he wants? It is practically possible for us to give an opportunity for Kenyans to vote yes for resources going to the county and to vote no for what he doesn't want.
Pamoja na hilo, mrengo wa Ruto unapendekeza kupunguzwa kwa wabunge kutoka idadi ya 640 waliopendekezwa na ripoti ya BBI. Wawakilishi akina mama pia wazidi kupigiwa kura kuingia bungeni.
We bring back the 47 women representatives elected to National Assembly. We note that this will allow for the elected women in the National Assembly to be nominated to the cabinet.
Upande wa naibu wa rais aidha umependekeza kuwa badala ya kura ya ndio au la moja kwa moja kutumike mfumo wa maswali kuhusu vipengee kadha vyenye utata ili wapiga kura wafanye uamuzi wao.
The proposal by CIOC in Parliament to provide a mechanism in the referendum where Kenyans can vote on issues, not just a yes-no referendum.
Kubwa zaidi, Ruto sasa anapendekeza kura ya maoni ambayo upande unaounga mkono BBI inapendekeza ifanyike kabla ya Juni mosi mwaka ujao, kufanyika pamoja na uchaguzi mkuu wa mwaka 2022.
The wisdom of spending 14 billion shillings a year before an election that will cost us another 42 billion when a referendum could be conducted as the seventh ballot in a general election.
Huku upande wa naibu wa rais ukizidi kushikilia msimamo wa mazungumzo na maelewano kuhusu vipengee vilivyo na utata, upande mwingine Junet Mohamed amefutilia mbali mapendekezo hayo akisema kwamba wamepitwa na wakati, kwani tayari ukusanyaji wa saini unaendelea wakikaribia saini milioni 5 kufikia jioni ya leo.
Wa BBI. Tuangazie taarifa kuhusiana na janga la korona ambapo shirika la kudhibiti matumizi ya dawa nchini Uingereza limeidhinisha matumizi ya chanjo ya Pfizer BioNTech nchini humo, chanjo dhidi ya virusi vya COVID-19 ikitarajiwa kuanza mapema wiki ijayo. Faith Kaulu na taarifa hiyo.
Nchi ya Uingereza sasa ni nchi ya kwanza kabisa kuidhinisha matumizi ya chanjo ya Pfizer BioNTech dhidi ya virusi vya korona.
Mapema leo hii waziri wa afya nchini humo Matt Hancock kupitia mtandao wake wa Twitter ametangaza kuwa shirika la kudhibiti matumizi ya dawa Uingereza MHRA imeidhinisha utumizi wa chanjo hiyo. Kulingana na MHRA, chanjo hiyo ya Pfizer BioNTech inatoa asilimia 95 ya hakikisho dhidi ya virusi hivyo. Waziri Mkuu wa Uingereza Boris Johnson ameeleza kuwa watakaopewa kipaumbele ni wanaoishi kwenye makao ya wazee pamoja na wauguzi wao, ikiwemo raia wote walio na umri wa 80 kwenda juu.
The priority list will be residents in a care home for older adults and their carers to stop transmission. All those 80 years of age and older, frontline healthcare and social care workers, then all those of 75 years of age and over, then all those of 70 years of age and over, the clinically extremely vulnerable individuals.
Tayari nchi ya Uingereza imeagiza dozi milioni 40 itakayopewa kwa watu milioni 20. Chanjo ya Pfizer BioNTech itaanza kupeanwa nchini humo wiki ijayo kwa angalau watu milioni 5. Chanjo hiyo itapeanwa mara mbili, dozi ya pili na ya mwisho ikipeanwa baada ya wiki 3. Nikiripotia runinga ya KIRK, jina langu ni Faith Kaulu.
Na mtazamaji, ni mojawapo ya taarifa yenye inaleta afueni kuhusiana na vita dhidi ya korona, hususan katika kupatikana kwa chanjo. Tuachane na hayo, tuangazie masuala ya elimu ambapo hii leo Rais Uhuru Kenyatta amekipa rasmi idhini ya kutambulika kitaifa chuo cha Kipresbiteri cha Afrika Mashariki. Akizungumza wakati wa hafla hiyo iliyofanyika katika ikulu ya Nairobi, Rais amekitaka chuo hicho sasa kuanza kufunza kozi mpya zitakazoleta suluhu za changamoto zinazoikumba jamii. Waliohudhuria sherehe hiyo ni pamoja na moderator wa PCEA Daktari Julius Mwamba, katibu mkuu anayeingia Daktari Robert Waihenya, kaimu katibu mkuu Paul Kariuki miongoni mwa wengine. Na mtazamaji, hebu tupate kuona ni yapi Rais Uhuru Kenyatta aliweza kuzungumza katika hafla hiyo.
I am pleased, therefore, ladies and gentlemen, to know that the Presbyterian University of East Africa does take pride in its reputation for holistic training that produces not only competent graduates, but more importantly, men and women with a renewed passion for integrity, morals, and nation building. Today, I want to challenge you to keep this tradition going and to create even more opportunities for your students to engage in programs that will address issues in the communities surrounding the institution, even as you train them to be leaders in their various fields of study. Going forward, the Ministry of Education will continue working closely with all our universities towards ensuring that they are well prepared to produce teachers who will propel the new competence-based curriculum to new heights of success. Universities should also prepare their own staff to receive and teach Form 4 graduates who will join our universities to continue the competence-based curriculum. That readiness is what will make us successful now and into the future.
Na mtazamaji, ni hafla hiyo ya kipekee ambayo imeweza kujiri mapema hii leo wakati Rais Uhuru Kenyatta aliweza kuongoza idhini ya kuweza kupewa katika kile chuo kikuu cha Presbyteri kuweza kupewa idhini rasmi ya kuweza kutambulika kitaifa. Mtazamaji, ni mojawapo ya kilele cha chuo hicho ambacho kimeweza kupewa ile idhini, ikizingatiwa kwamba siku za hivi karibuni kumekuwepo na ule mustakabali ambao umewekwa kuweza kuhakikisha kwamba vyuo vikuu vinaweza kufikia kile kiwango cha kuweza kutoa mafunzo yenye utendeti mkubwa. Kwa mfano vile vyuo ambavyo vilikuwa vya kibinafsi vimeweza kupewa kile kibali ambacho vinaweza vikawafunza wanafunzi waliotoka vyuo vya msingi na pia vyuo vya upili kunradhi, na kuweza kuja katika chuo kikuu na pia kuweza kupata yale mafunzo kuhusiana na yale masuala yote ambayo serikali imeweza kuikiweka bayana kwamba lazima wale wanafunzi wote wanaomaliza kidato cha nne waweze kuingia chuo kikuu. Na hivyo basi hii hatua ya leo ya chuo kikuu cha Presbyteri kuweza kupewa ile idhini ya kuwa chuo kutambulika katika taifa ni kwamba ni afueni tu kwa vyuo vingi ambavyo vinazidi kuchipuka hususan katika kuboresha sekta ya elimu hapa nchini. Maanake ukiweza kuangalia hapo awali ni kwamba serikali iliweza kusema kwamba kutoka Kutoka shule za upili hadi kuingia chuo kikuu. Lazima kila mwanafunzi aweze kuvuka na kuweza kuingia katika chuo kikuu. Kama hataweza kuingia katika chuo kikuu, lazima aweze kuingia katika vyuo anuwai ama pia aweze kuingia katika vyuo vya mafunzo ya vyuo vikuu. Na hivyo mtazamaji, chuo hiki cha Presbyterian ni mojawapo ya vyuo vikuu hapa nchini ambavyo vimechipuka na kuweza kujiunga na vyuo vingine vikuu kama chuo kikuu cha Nairobi na pia chuo kikuu cha Kenyatta kuweza kuleta yale mafunzo ya masomo. Mtazamaji, mwanahabari wetu Cornelius Omuse yuko katika chuo hicho ambapo amekita kambi kutoka hafla ya asubuhi ilipoweza kuendelea, na sasa hivi tunaungana naye moja kwa moja kutoka chuo hicho na aweze kutueleza mustakabali upi ulioko pale na ni nini haswa kinachojiri katika eneo hilo. Kwako Omuse. Na mtazamaji, huyo ni mwanahabari wetu Cornelius Omuse ambaye amekita kambi katika chuo kikuu cha Presbyterian huko Kikuyu, ambaye amezuru eneo hilo kuweza kutuletea masuala yote ambayo yanajiri, hususan kuhusiana na lile hafla iliyoweza kufanyika hii leo ambapo Rais Uhuru Kenyatta aliweza kuongoza hafla ya kutoa idhini kwa chuo kikuu hicho cha Presbyterian. Tunaungana naye Cornelius Omuse, kama unanipata, tujuza ni yapi yanajiri mahali uliko na ni nini haswa kinachoendelea hadi kufikia sasa.
Katika maeneo ya Thogoto, kaunti ya Kiambu, eneo bunge la Kikuyu. Ni siku kuu katika chuo kikuu hiki ambacho kimeweza kuidhinishwa rasmi na Rais Uhuru Kenyatta. Kulingana na sheria za Kenya za mwaka 2012, kulingana na elimu ya juu, ni kwamba vyuo vyote vikuu lazima vipitie hatua kadhaa kabla ya kuidhinishwa kuweza kupatiana mafunzo tofauti tofauti. Na kwa kifupi tu, kabla sijaweza kumpatia naibu wa chansela nafasi ili aweze kueleza taifa na pia ulimwengu haswa kupewa idhini hii inamaanisha nini, tumeweza kupewa historia ya sehemu hii kwa ufupi. Hii ni sehemu ambayo inajulikana kama the cradle of education in Kenya. Kwa ufupi tu ni kwamba wale wamishonari walipofika Kenya katika eneo la Machakos waliweza kubadili mwenendo wao na kisha wakaweza kuja katika maeneo haya na kuweza kuanzisha sehemu ambazo zilikuwa za kupatiana elimu. Na tumeweza kuangalia pia ni kwamba rais wa kwanza wa Jamhuri ya Kenya hayati Mzee Jomo Kenyatta aliweza kufanya pia baadhi ya shughuli katika sehemu hii. Mita chache kutoka hapa alikuwa na karakana ambayo alikuwa anafanya kazi ya useremala au carpentry. Wale ambao wameweza kusoma historia wanaweza kuona ya kwamba hayo mambo yamekuwa yakisemwa kila wakati. Mambo mengi yameweza kufanyika leo katika ikulu ya Nairobi, hatukuweza kufika kule, lakini naibu wa chansela pamoja na kundi lake waliweza kuhudhuria hafla hiyo, na kwa kifupi tu ataweza kutuelezea ni nini haswa iliweza kufanyika kule na idhini hii inamaanisha nini katika chuo kikuu hiki, na pia baadhi ya mipangilio au ni nini huenda ikafanyika siku za usoni katika chuo kikuu cha Presbyterian University. Karibu sana Bwana Naibu wa Chancellor Professor John Mungania, na kwa kifupi tu utaweza kutuelezea safari hii imekuwa vipi na siku ya leo inamaanisha nini katika historia ya chuo hiki kikuu.
Asante sana. Asante sana kwa siku njema kama hii ya leo. And I want to greet you all in the name of our Lord Jesus Christ. Those of us here who are present, those of us who are out there, our partners, all alumni, all those people to this university, I just want to greet you in this auspicious occasion of being awarded in the charter. We have been running a very long journey, and it's now the 13th year since we got the letter of interim authority. Today, now we are Chartered University, and we want to stand and tell the world, here we are, among the others. And we want to run fast, because now we have been given wings to fly, and now we want to start flying. And on behalf of the University Chancellor and the moderator of the 22nd General Assembly of PCEA, PCEA meaning Presbyterian Church of East Africa, the Right Reverend Dr. Julius Guantai Mwamba, I thank the Lord for bringing us this far. I am also greatly humbled by the faithfulness of God and take this opportunity to thank His Excellency, the President of this country, of this Republic of Kenya, and the Commander-in-Chief Of the Defense Forces, Uhuru Muigai Kenyatta, the one who has granted the charter this afternoon today, and in granting the charter to the Presbyterian University of East Africa. And we normally call it PUEA, Presbyterian University of East Africa. We are greatly honored to receive the charter from the head of state. It is great honor, and personally I feel honored to have the president give us the charter today and make us one of those chartered universities. The Harvard of Africa is now here. Today, Wednesday, 2nd December 2020, is a great day. Sincerely, is a great day. It is a new dawn in the life of the Presbyterian University of East Africa, PUEA. The Bible reminds us in Psalm 118, and this is verse 24, that, and I want to quote, I'm quoting the Bible. This is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it. I'm sure you, those who are hearing me, you are glad. Bwana Yesu asifiweni. Bwana Yesu asifiweni. Indeed, we have a big and a wonderful reason to be glad and grateful to God. Correct? I take this chance to appreciate the Minister of Education, the County Government of Kiambu, the regulator of university education in Kenya, Commission for University Education, Q, as well as of all professional bodies that we have here in this university, for guiding and supporting the institution in its journey towards attainment of our charter. And I want to repeat, attaining the charter. This charter we have been awarded today will help the university to become a center of knowledge, not only knowledge, science, innovation, and research, as was intended by its founders, and achieve its dream of becoming the Harvard of Africa. In the same breath, I thank the sponsor, the Presbyterian Church of East Africa, the Board of Trustees here, the Governing Council, management, Senate, staff, students, alumni, parents, neighbors, partners, friends, and all other stakeholders of the Presbyterian University of East Africa for being loyal ambassadors of the university. I want to repeat again, being loyal ambassadors of this university. I encourage all students, staff, and all other stakeholders of PUEA to make the most out of the time that we have as we begin a new chapter of academia. This is now the time to make progress in the training of individuals who are competitive locally and internationally. I urge you all to think and work like ants, prepare for summer now during winter, and prepare winter during summer as we pursue our dream of becoming the Harvard of Africa. We are really proud of PUEA, and therefore we can confidently say that this far, the Lord has been with us, and that is Ebenezer, Alpha and Omega. Lastly, may the Lord bless you and keep you. May he make his face shine upon you and be gracious to you. Thank you, and God bless you all. Thank you.
Mtazamaji, hiyo ni hotuba ya shukrani ya naibu wa chansela wa chuo kikuu cha Presbyterian University of East Africa. Ameweza kuelezea safari ambayo ameweza kuwa nayo. Na kutoka KirkTV, mojawapo ya malengo yetu ni kuweza kukuza elimu kutokana na upatanisho na ushirikiano ambao tumeweza kuonyesha usiku wa leo, na tunasema ya kwamba tutazidi kushirikiana zaidi. Kutoka kwangu Cornelius Omuse, kwako studioni Chris.
Naam, shukran sana Cornelius Omusi. Hizo ni picha za moja mubashara kutoka katika chuo kikuu cha Presbyteri ambapo kiko katika kaunti ya Kiambu. Mtazamaji, ni kuhusiana na hafla iliyoweza kuendeshwa na Rais Uhuru Kenyatta mapema hii leo, ambapo aliweza kukipa chuo hicho idhini ya kuweza kutambuliwa hapa nchini, ikiwemo mojawapo ya zile hatua ambazo chuo hicho kimeweza kupiga ili kuweza kuwafikia elimu bora na pia kuweza kutoa mafunzo yenye utendeti mkubwa. Mtazamaji, ni hafla ambayo iliweza kujiri mapema hii leo ambapo makasisi mbalimbali kutoka kanisa la Presbyteri waliweza kufika pale na pia kuweza kuhudhuria, ambapo Rais Uhuru Kenyatta aliweza kutoa idhini kuhusiana na kile chuo cha Presbyteri kuweza kutambuliwa kitaifa. Na kutoka hapo sasa Wizara ya Elimu pia iliweza kukitambua. Mtazamaji, napata fursa ya kwenda kwenye mapumziko mafupi, lakini usibanduke, manake narejea na taarifa zaidi.
Tunakuabudu, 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 tunakuabudu.
What is praise and worship?
Worship, from a Hebrew word, means to bow down.
The whole team need to be dedicated to the Spirit of the Lord, not practicing as separate entities.
Haleluya, nitasifu kufika mbinguni. Oh, sana nitaingia kwa shangwe, nitaingia mimi.
Nitaingia lango lake na sifa moyoni.
A healthy diet helps to protect against malnutrition in all its forms, as well as non-communicable diseases such as diabetes, heart disease, stroke, and cancer. Unhealthy diet and lack of physical activities are leading global risks to health. Energy intake should be in balance with energy expenditure to avoid unhealthy weight gain. Practical advice on maintaining a healthy diet: always include vegetables in all meals at all times. Eat a variety of fresh fruits and vegetables that are in season as snacks instead of sugary snacks. Base your meals on complex carbohydrates to provide enough energy to fuel the body processes. Reduce the amount of total fat intake to less than 30% of the total intake, saturated fats to less than 10%, and trans fat to less than 1% of the total energy intake. Control salt intake to less than 6 grams per day, equivalent to 1 teaspoon. Reduce the intake of sugar and sugary foods. Drink plenty of clean, safe water, 6 to 8 glasses a day, approximately 2 liters. Regular physical activities, 30 minutes a day, 5 days a week.
Naam, karibu mpenzi mtazamaji, tuweze kuangazia taarifa zaidi. Tukisonga mbele ni kwamba polisi mmoja ameripotiwa kufariki katika kituo cha polisi Garissa baada ya wanamgambo wa Al-Shabaab kuwashambulia huku wengine wakisalia kuuguza majeraha mabaya. Wanamgambo hao walivamia kituo cha Amuma eneo la Fafi, kaunti ya Garissa, ambapo maafisa hao walikuwa wanashika doria. Magaidi hao wanadaiwa kuwa wamejihami vikali walipokuwa wanatekeleza shambulizi hilo katika mfuatiliano wa dakika 10 na maafisa wa polisi. Maafisa wa polisi wamekuwa wakijipata katikati ya mashambulizi kadhaa ya kigaidi huku wengi wakipoteza maisha yao. Na mtazamaji, tukiachana na taarifa hiyo na kusonga mbele ni kwamba kinara wa chama cha ODM Raila Odinga leo alitembelea kaunti ya Murang'a ambapo alishuhudia ukusanyaji wa sahihi. Raila alitumia fursa hiyo kuhutubia wenyeji walioenda kutia sahihi zao kama ishara ya kuunga mkono BBI. Kwenye hotuba yake, Raila aliwahakikishia wenyeji kuwa BBI ndiyo suluhisho kwa masuala tata kwa taifa. Raila aliandamana na viongozi eneo hilo.
Na mtazamaji, taarifa hiyo inaarifiwa kwamba inazidi kupikwa na itakapokuwa tayari basi utaweza kuwa ukiipokea. Na tukisonga mbele ni kwamba shughuli ya mashauriano ya kotini baada ya mshtakiwa kukubali mashtaka inaendelea kwenye mahakama kuu ya Eldoret, huku ikitarajiwa kuwa angalau kesi 50 za mauaji zitakamilishwa na shughuli hii. Faith Kaulu anaeleza zaidi.
Siku chache zilizopita, Jaji Mkuu David Maraga alilalama kuhusu mrundiko wa kesi mahakamani.
As you are aware, Section 52B of the Judicial Service Act obligates the Chief Justice to prepare and submit a report to the nation on the state of the judiciary and administration of justice in the country.
Leo hii katika hatua ya kupunguza mrundiko wa kesi, jaji wa mahakama kuu ya Eldoret Stephen Githinji pamoja na jaji mkuu wa mahakama ya Milimani John Mativo wameongoza huduma za kuachiliwa kwa masharti baada ya mashauriano kwenye mahakama kuu ya Eldoret.
We are two judges who are doing, local judges who are doing the service week, myself and the presiding judge.
Plea bargaining is an agreement between an accused person and the prosecution, whereby certain concessions are made on both sides.
Hatua hii inapania kupunguza mrundiko wa kesi mahakamani, kufupisha muda kusikilizwa kwa kesi pamoja na kuachiliwa kwa wafungwa ili warejee tena kwenye jamii.
The accused person pleads guilty either to the offense or a lesser offense in exchange of a more lenient sentence.
Shughuli hii iliyoanza tarehe 30 mwezi Novemba utakamilika tarehe 4 mwezi huu na kuona kwamba zaidi ya kesi 50 za mauaji zimekamilishwa kwenye mahakama kuu ya Eldoret.
First, it saves time for the court, for the accused person, and even for the prosecution. So the length of court proceedings is reduced substantially.
Shughuli hii inayoongozwa na Jaji Stephen Githinji pamoja na John Mativo ni kwa hisani ya wiki ya kujadiliana ambapo mfungwa huachiliwa kwa masharti baada ya kukubali mashtaka na mashauriano zaidi kufanyika.
The victim of the crime is also involved in the discussions, and most of them are impressed. Even in murder cases, they are saying, we have forgotten about it, we have moved on, we forgive this person, and he's admitted back into the society.
Nikiripotia runinga KAK, jina langu ni Faith Kaulu.
Na mtazamaji, tukisonga mbele ni kwamba familia moja kutoka Suna Mashariki, kaunti ya Migori inalilia haki itendeke baada ya watu wanaodaiwa kuwa majirani kuwanyang'anya kipande chao cha shamba. Mary Atieno ambaye ni mjane na mwanaye Bernard Ouma wameonyesha kutamaushwa kwao huku wakisema kwamba msajili wa ardhi eneo hilo ametilia kilio cha nta licha ya wao kuripoti kisa hicho. Hata hivyo, naibu chifu eneo hilo Ogola Onyango kuna maneno yasiyo ya kweli kuhusu tukio hilo na kwamba tayari ameiandikia afisi ya ardhi eneo hilo kuhusu swala hilo.
Nilipofika nikapata kama tayari imeshawekwa barbed wire. Sasa hiyo barbed wire hatukujua namna ya huyu mama, vile huyu mama alipata shamba. Alafu nikamwambia madhe, chukua title deed tuende kwa land manager Bosire.
And from my investigation, we have established that definitely there were some fraudulent deals that happened before the land was taken over. I've now taken up the matter. I've written a letter to the Lands Department, and we hope with follow-up, hopefully.
Za kuangazia taarifa ya hapo awali ni kwamba kinara wa chama cha ODM Raila Odinga hii leo alitembelea kaunti ya Murang'a ambapo alishuhudia ukusanyaji wa sahihi. Raila alitumia fursa hiyo kuhutubia wenyeji walioenda kutia sahihi zao kama ishara ya kuunga mkono ripoti ya BBI. Kwenye hotuba yake, Raila aliwahakikishia wenyeji kuwa BBI ndiyo suluhisho kwa masuala tata kwa taifa. Raila aliandamana na viongozi eneo hilo.
Jamani, nipe vigelegele.
Kitu inaitwa corruption.
Vigelegele kina hafla hii inaendelea kama kwamba katika gatuzi zima la Murang'a na katika, naomba tumpige mheshimiwa makofi mazuri tena jamani. Ni hatua
Sisi tunataka kuleta legacy. What Uhuru and Raila want to bequeath the generation coming of Kenyans is a Kenya that is united, a Kenya that is liberated, and a Kenya That is advanced. Kenya ambayo you have laid a firm foundation for economic takeoff. That is what you want to do.
So baba, ukienda please mtushikilie implementation ya mambo ya majani chai. Kuna watu wanaenda koti kupinga hapa na pale. Please, mkiwa na rais, shikilieni wakulima, na unaona wametoka kwa shamba, wamekuja kukukaribisha.
Na mtazamaji, taarifa hiyo ndio inaashiria mwisho rasmi wa taarifa zetu za Mwale wa Kirk. Mimi ni Chris Sambo, aliyoko kwenye lugha ishara ni Fresha Wanjiku. Kwa wote ambao umeweza kufanikisha kupeperushwa kwa matangazo haya, tunawatakia usiku mwanana na kwaheri.